Kitu ina trend, kuna kitu kina trend hapa.
Seng'enge bwana.
Kuna ID zimenunuliwa kutoka nje, kutoka Burundi, kutoka Congo, kutoka Ethiopia, zote zimenunuliwa. Ndio nauliza kama we ni mwanaume, president wetu wa Kenya, ni kwa nini unanunua ID kama we unajiamini na watu Kenya nzima wanakupenda, eh? Mimi naongea kwa hiyo kitu, jambo si mzuri. Hiyo jambo kuongelea unanunua ID Kenya si mzuri kabisa, kwa sababu tunawajua na tunaona. Mimi naomba opposition leaders wakuje wakae chini, na hiyo kitu imetrend kwa magazeti, kuna ID zimenunuliwa na nasikia ni 150,000.
Aya,
Wengi wamekuja kutoka Somalia.
opposition wanajua hiyo kitu.
Unaangalia wanajua, ndio naomba Fred Okengo Matiang'i penye huko hiyo kitu wanajua.
Opposition wanajua hiyo kitu.
Fred Okengo Matiang'i, the president of the Republic of Kenya 2020, 2027.
Seven. Yes.
Mimi nakuomba hiyo jambo angalieni mkiwa nao wengine, kwa sababu ukiona hizo vitambulisho zimekuja hapa nchini Kenya zinaonyesha kuwa already kura
Ushaiba.
umeshashindwa, umeshashindwa. Hiyo ndio kitu naangalia, wana opposition wakuje waangalie na watuambie, na hivyo ndio tunaelekea mwelekeo. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Sawa.
Kitu kingine naongelea hivi, tulitembea jana na juzi huko Western, tulienda interior ndani na wana Western Waluhya wote, najua wale wako na wengi sana kama tribe kama nane, wamesema mtu wenye wanatambua ni Fred Okengo Matiang'i na hakuna mtu anapagua hapo.
Kengo
Leo hivi tukiongea leo waliungana na Linda Wananchi ya kina Sifuna, ya kina Babu Owino, ya kina Orengo, wote waliungana na wote wamekaa, na ukiangalia vijana yetu ya kina Kibagendi the Simba, mtoto wa Maumau na mtoto wa Mkisii mwenye aogopi, Bwana Kibagendi, simama imara, matoka yote yenye umekula, ugali wa wimbi na hakuna mtu anakustua.
Orengo. Amekula managu. Amekula managu na ndizi. Eh.
Tunaomba Kibagendi, wenye Linda Wananchi watakuja Kisii 26 wiki ijayo, tunaomba watu wengi wakuja hapa Kisii kutoka Nyamira, tukuje tuwashangilie. Na mimi naomba hivi, Kibagendi, kuna kitu hapa Kisii kinaendelea, kama hii kitu inaitwa Gunism.
Naachia Nyamira.
Bunge power.
Power.
Hii Gunism tumekataa kabisa.
Juni.
Hiyo ndio kitu tumekataa, Bwana Simba Arati. Mimi nakuomba angalia saizi wa Kisii, jumla wa Kisii wote katika hapa Kisii wamesema hawataki Gunism, na kuna wengine hapa wanasambaza mdomo ati wewe ndio kuna Gunism, na hiyo inaonyesha kuwa wanaenda kukuharibia kura kwa governor 2027.
Become
Toka nje kuja hapa kwa roundabout tuseme hapana, hii mambo ya Gunism mimi msiniekelee, mimi nawapenda. Lakini tumesikia kuwa Gunism wewe ndio uko nayo. Bwana Arati, wewe ni governor mwenye ulichaguliwa katika wodi mzima, toka nje, kutoka nje, kemea hiyo jambo, ni ili wamama watoto wasikuogope.
kaunti nzima.
Na hii kitu nasikia yenye mnapagua katika ward kwamba kuna maendeleo yenye nafanyika kwa kilengo, kwa mrengo wako wanafaidika kwa sababu wako mrengo wako. Wale hawayuko mrengo, wako mrengo ngine wanabaguliwa kufanya nini? Ku maendeleo katika ward zingine ma MCA wengine hawapati maendeleo kwa sababu wako mrengo wa Fred Okengo Matiang'i. Mimi naomba hivi, tulikuchagua sisi wa jumla ya Wakisii katika Kisii County, aidha alikuwa mrengo ngine, lakini tukakuchagua na ukashinda. Tumikia Wakisii wote, kila ward waweze kupata maendeleo.
Safu wa Kisii wote. Hiyo ni kweli. Safu wa
Na ndio naomba Mheshimiwa Gavana, kwa sababu si wote wanakupenda na si wote wanakuchukia gavana, na si wote wanakupenda, lakini ulishinda.
tumikia wa Kisii wote.
Kwa wakati wa gavana walikuwa watu kama 4.
Tumikie watu wote, bunge ya wananchi, watu wote.
Atugumie watu wote katika Kisii County.
Hii ni bunge ya wananchi.
Akisha watumikia, hata kama hawakukupigia kura, wewe tumikia, wewe ni kiongozi ya watu wote.
Longa simechaguliwa, wewe ni kiongozi wa watu wote. Hata kama kuchaguliwa, wewe ni kiongozi wa watu wote.
Wacha kulimit bwana gavana, wacha kulimit.
Wewe bwana, niongee bwana.
Kuja, Mimi nakuomba gavana wetu kutoka nje, kemea ugunism na watu wamesema, na venye nimesikia mimi ati wewe ni one term. Yes, kama ni one term ni sawa. Wacha ifike wakati wa kura ukue one term utoke, mwingine aingie. Hii kiti si ya kiti kimoja, na using'ang'ane bure kwa kuja wewe unang'ang'ana. Hata sasa wameleta gunism ndio wakupigie uingie two term, ama ukitolewa one term, wewe ni mtu kona do. Hii kiti si ya mama yako, hii kiti si ya mtu mwingine. Hii kitu ni ya kila mtu.
Umekasirika sana ndugu.
Sijakasirika kwa sababu ya nini? Yeye ni gavana
Mbona
Right, anatafuta right yake.
yenye tunampenda.
sasa umeambia gavana kiti ya mama yake bana?
Anatafuta right ya wananchi. Right.
Yeye kiti hii kiti si ya mama
Anatafuta
Ah, ni kweli.
yake, ni ukweli, si ya mtu,
right. Anatafuta right.
Ya mama yake.
Anatafuta right.
kwa sababu hii kiti ni ya kila mtu.
Sio Kisii, right ya wananchi.
Gavana ukishinda, tumikia watu wote.
Anatafuta right.
Kama umeshindwa ni sawa, mwingine aingie.
Hiyo ni right anatafuta.
Ndio tunakuomba gavana Arati, kuja tokea nje, kemea hii kitu na wananchi wanakupenda, na ukiingia ukipenda watu wananchi wanakupenda.
Tunampenda kwa dhati.
Lakini toka nje hii kitu ya ugunism utangaze ishe, watu washikwe. Bunge power.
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 Ingia mzae.
Bunge power.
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 Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kitu ya kwanza mlitanguliza maombi ama maombi ya mkuanzia bunge ya wananchi?
Yeah.
Tuliomba.
Kitu ya kwanza mkaa mkichua hapa bunge ya wananchi Kenya mzima, East.
Tuliomba wakati tulianza.